Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd.
Allahumma salli wa sallim wa
Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin. Asema al-haqq subhanahu wa ta'ala katika al-Qur'an al-Karim, wadhakkir, kumbusha, inna dhikra, hakika ukumbusho unawafaa waumini. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuweza kuwatembelea tena ndugu zetu wa Jinja katika nchi hii ya Uganda, ndugu zetu katika iman. Na hivi ndivyo unavyokuzwa al-ukhuwa fillah, ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutembeleana na kwa kujuliana. Katika dakika hizi chache zilizobakia kabla ya wakati wa salatu dhuhur, tutakumbushana mawili matatu katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
sallam.
Ndugu zangu wapenzi wa Islam, tupo katika mwezi wa Safar, mwezi wa pili katika mwaka wa Hijiria au kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa Safar, watu wa jahilia kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallama
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi.
walikuwa wanaotambua ni mwezi wa mabalaa, ni mwezi wa nuksi, yani anayeoa ndani yake hawezi kupata watoto. Kwa hivyo wakaukata kabisa, ikawa hakuna kuoa katika mwezi wa Safar, hakuna kufanya harusi. Vile vile wakawa na itikadi kuwa maadamu ni mwezi wa nuksi, ni mwezi wa majanga na mabalaa, atakayesafiri hatorudi, ama kama ameenda safari ya biashara hatofaulu, safari ile haitofaulu. Wakawa inaitakidi vile vile atakayepigana ndani yake hatoshinda. Kwa hivyo itikadi kama hizi zikawa zimejaa katika mwezi wa Safar, wakafungamanisha mambo na wakati ambapo usawa ni ufungamanishe mambo na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ni al-Khaliq aliyeumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa amekuja kufundisha watu i'tiqad na amekuja kufundisha watu at-taalluq billah, kufungamana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na amekuja kufanya irtibat ya watu kuwa mambo yote yatamtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja vunja i'tiqadi kama hii, akaanza kwa maneno akasema, la adwa wala tiyarata wala safar, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Tirmidhi. Hakuna kuambukizana wala hakuna safar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kabisa, wala safar, hakuna safar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nini hakuna safar? Yani hakuna hizo itikadi ambazo kwamba mnazoziitakidi katika mwezi wa Safar. Na akamalizia akasema wala tiyara, wala hakuna tiyara. Tiyara ni nini? Walikuwa na tabia wale Makureshi, mtu akitaka kusafiri anarusha ndege. Yule ndege akienda kulia anasema safari yangu ni nzuri, nitaendelea naye. Ndege yule akiruka kushoto anasema la, safari hii si nzuri, haina dalili nzuri, sitosafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo pia kaivunja, wala tiyara, hakuna tiyara.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ukishanuia safari, ukishajipanga wewe katika asbab, kwa mfano unakwenda kwa ajili ya biashara, umefanya feasibility study, umejiandaa tayari juu upande wa mfuko, yalla tawakkal, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uende. Ndege ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimrusha akienda kulia, aende kushoto, apande juu, ateremke chini, zote hizo jihad ama hizo pande ni pande za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usijifunge na upande anaoruka ndege.
Jifunga, fungamana na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuvunja itikadi hii kwa kupitia maneno la safar, hakuna kitu chaitwa safar. Baada ya maneno akaanza kwa vitendo. Wamesema anayeoa katika mwezi wa Safar hatopata watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa yake ya kwanza anamuoa Sayyidatuna Khadija Ummul Mu'minin, mama waumini, na Khadija radhiallahu anha anamuoa katika mwezi wa Safar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku watoto sita na yeye kutaka kuvunja zile itikadi. Si mnasema anayeoa kwenye Safar hatopata watoto? Haya, mimi naoa kwenye Safar ili mujue kuwa Allah ndio anayepeana watoto, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Yeye ndo anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume, sio miezi inayopeana watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kuvunja kwa vitendo.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mumesema anayesafiri hatofaulu katika safari yake. Aya, safari kubwa ambayo kwamba imesajiliwa na tarehe mpaka leo haijatokea mfano wake ni safari ya hijra kutoka Maka kwenda Madina, na hakuna safari iliyofaulu kama safari hiyo. Safari hiyo ilianza mwezi wa Safar katika mji wa Makka, ingawa iliishia mwezi wa Rabii, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri ndani ya mwezi wa Safar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Si mnasema anayesafiri hatafaulu? Haya, mimi nitasafiri Safar, na kukapatikana kufaulu kusokuwa kwa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madina, akaanzisha daula kule.
Sallallahu alaihi
Alikuwa anaonewa yeye na masahaba zake mpaka wanalishwa nyasi, bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, wanafanyiwa vikwazo kila sampuli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampeleka wapi? Anampeleka Madina. Anatoka na watu 450 muhajirina kutoka Madina, wanakwenda mpaka kule, kutoka Maka afwan, muhajirina 450 wanafika Madina, wanapambana na Ansar waliosilimu 500, watu 950. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akifika hivi, anzisha msikiti, ibada, haya swalini, jifungamaneni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kitu cha pili anafanya nini? Soko. Kwa sababu alipoangalia ekonomi ya Madina akaona maduka 300 ya dhahabu na silaha yapo katika mkono wa Yahudi. Yahudi ndo adui mkubwa. Kwa nini ekonomi yaishike yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhia abakie msikitini awafundishe watu itikadi na ibada, na ekonomi iko katika mkono wa nani?
Sallallahu alaihi wa alihi. Yahudi.
Wa adui Yahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akapiga soko, akawaambia Waislamu, hadha suqukum, hili ndio soko lenu, hili ndio soko lenu, mtauza hapa. Watu wakaenda wakalichoma usiku. Adaullah. Unajua siku zote adui anakutaka wewe uwe ni mtu wa mkono wa chini, yaani uwe ni mtu wa kumnyenyekea, ni mtu wa kumuhitajia yeye ndo aweze kukupeleka. Siku zote ikiwa hujitoshelezi wewe, basi huwezi kuwa na kilima chako mwenyewe. Shekhe la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi, katika wanazuoni wakubwa wa tafsiri wa zama za mwisho hizi, alikuwa akisema man lam yakul min fa'sihi lam yakul au lam yantiq min ra'sihi, yoyote ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake, ikiwa chakula chako hakikutokamana na jembe lako ama na jasho lako mwenyewe, ukawa unajitegemea na unajilisha, basi huwezi kuzungumza kutokamana na kichwa chako, utapangiwa, utaambiwa sema hichi, kile usikiseme. Kwa hivyo man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si. Ili huo utakuwa na kalima katika maisha yako ni ujitosheleze katika nini? Katika economy, al-iktifa'u dhati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari soko limechomwa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nini alichokifanya? Akufanya fujo, alikwenda akapiga soko kubwa zaidi kuliko lile la kwanza. Akamwambia la adribanna lahum suqa huwa al-aghyad lahu minhu, samelichoma soko, nitaweka soko lingine kubwa zaidi kuliko lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka soko lingine, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akaweka masharti.
Sallallahu alaihi
Ili ujue alikuwa ni mwanauchumi mkubwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kama vile alikuwa ni kiongozi katika msikiti, ni imamu, ni khatibu, lakini na wakati huo huo alikuwa ni mwanauchumi mkubwa sana, hodari katika economy. Anaweka masharti katika soko, anawaambia hapa hakuna kwanza kitu kinaitwa tax, hakuna kitu kinaitwa tax, hakuna mtu kulipishwa, kila mmoja auze, anunue, haya, hakuna kulipishwa ushuru. Kitu cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna kuweka maduka.
sallallahu alaihi
Nini maana hakuna kuweka maduka? Njoo asubuhi, angalia nafasi, utandike mali yako, uuze, ukimaliza uondoke, ile nafasi aje mwingine astafidi nayo. Usije kufunga khaima ukasema hii ni sehemu yangu, kwa hivyo hakuna mwingine kunufaika nayo. Na usilale mpaka adhuhuri, umezuia sehemu haitumiki, wewe uko nyumbani umelala, kwa sababu unajua mimi wakati wote nikienda sokoni nina sehemu. Hakuna hilo, hakuna kulaza damu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayekuja wa kwanza ndio apate, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari kuna mtu ameweka khaima ya kuuza tende, akamwambia ichomeni, hakuna kuweka maduka ndani ya soko hili. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akawakataza pia kufanya parking ndani ya soko.
sallallahu alaihi
Umekuja na mnyama wako, mweke nje, alafu ingie sokoni. Kwa nini? Ukishajua mnyama yuko nje utafanya haraka umalize haja yako utoke. Lakini ukija naye ndani utakuwa huna haraka wewe, utaleta zahma ndani ya soko, itakuwa nafasi ni ndogo, wengine hawapati. Nunua, toka uende zako. Kwa hivyo Rasulullah akaita masharti kama haya kwa ajili ya nini? Kufaulu soko kama lile. Kwa muda wa miaka miwili mitatu, ekonomi ya Madina ikawa katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala
Miaka miwili mitatu tu ekonomi ya Madina imetokamana na nini? Safari ya hijra. Kwa hivyo mnasema safari katika mwezi wa Safar haifaulu, hii hapa imefaulu. Anayepigana vita katika mwezi wa Safar hatoshinda, sio? Vita vya kwanza alipopigana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ghazwatul Abwa. Abwa ni sehemu iko mbali na Madina kwa kilomita 200. Ndio vita vya kwanza amepigana Rasulullah, na ni vita alishinda ndani yake, na vilikuwa ndani ya mwezi wa Safar.
safa
Kwa nini yote haya? Ataka kututhibitishia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa hizi i'tikadi ziliopo kuhusu mwezi wa Safar, kwa ni mwezi wa mabalaa na majanga na nuksi. Hakuna kitu kama hicho. Fungamanisha mambo na nani?
Allah
Allah subhanahu wa ta'ala, usifungamanishe mambo na wakati. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi
Alikuwa ni mutashai ama mutafail, afwan. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni optimistic, alikuwa ni mtu wa fali njema. Yeye namna anavyofikiria inakuwa ni ijabi, negative, sio mtu wa salbi salbi, mtu wa tashaum, mtu wa kufikiria kwa njia ambayo kwamba ni mbaya.
uzito
Hakuwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sisi kinyume leo. Leo ukiamka asubuhi kwa mfano ukamwona kurabu ama ndege yote amesimama katika dirisha, utaanza kufasiri, sema siku yangu ya leo ishakuwa mbaya. Kurabu kwenye dirisha la nyumba yangu. Kurabu kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine ikianguka glasi ile ya kunywa chai, ikianguka tu anasema maisha yangu yashavunjika vunjika. Nani anakuambia maisha yamevunjika? Iliyovunjika ni glasi, na shari imeenda katika glasi badala ya kuja katika mwili wako. Kwa hivyo mu'min hatakikani awe na tashau, pessimism mwenyewe wanaita kizungu. Yaani wewe unajifunga funga katika fikra zile kuwa mbaya mbaya. Mtu kidogo tu kanzu yake ikishikana na msumari kakatika, mimi siku yangu ya leo isha katika katika. Siku yako haijakatika ndugu yangu, iliyokatika ni kanzu yako. Kwa hivyo tusiwe na afkari kama hizi, hazitakikani. Takani tuwe na fali njema. Ndio unaona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka katika majina alikuwa na fali njema.
sallallahu alaihi wa alihi
Hapendi majina yasiokuwa na maana nzuri. Sayyidina Ali radhiallahu anhu alipokuja na mtoto wake Al-Hasan baada ya kuzaliwa na binti ya Mtume Fatima, anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, tumeruzukiwa mtoto wa kiume. Mtume amwambia, umemuita jina gani?
sallallahu
Umempa jina gani? Sayyidina Ali anamwambia anaitwa Harb, ama nimempa jina la Harb. Harb ni vita. Mtume hataki vita shekhe, sisi tutaka kizuri, tutaka amani.
sallallahu alaihi wa alihi
Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha jina, akamwambia huyu ni Hasan, sio Harb.
sallallahu
Hasan ni kitu kizuri.
Angalia sallallahu alaihi wasallam namna alipokuwa na fali njema.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wakati huo huo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anajiwa na babu yake Said ibn al-Musayyib.
Sallallahu
Said ibn al-Musayyib katika mabwana wakubwa wa salaf. Babu yake alikuwa amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
alaihi wa alihi wasallam.
Akifika kwa Mtume, na hadithi iko katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume akamuuliza, waitwa nani wewe, jina lako? Akamwambia Hazan. Hazan ni huzuni, si jina zuri, huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta Hasan, wachana na hilo jina, wewe ni Hasan, wewe ni kizuri, sio huzuni.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yule bwana akajifanya mjuaji sana, akamwambia ma kuntu liughayyira isman sammanihi abi, mimi siwezi kubadilisha jina niloitwa na babangu. Babangu ashaniita Hazan, mimi nitabaki na jina hilo hilo. Allah, wapewa jina na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuna mtu hatamani kuitwa na Mtume, wapewa jina na Mtume unalikataa. Basi Said ibn al-Musayyib asema ile athari ya huzuni tumeiona katika familia yetu mpaka sisi wajukuu, ile athari ya lile jina. Sasa angalia sisi majina, mara nyingine utapata mtu anamwita mtoto wake Masumbuko, atabaki kusumbuka tu katika ulimwengu. Mwingine Majuto, ataona nini zaidi ya majuto? Mwingine anaitwa Shida, ni majina yako, pengine labda wengine hawajawahi kuyasikia, lakini ni majina yako. Kwa hivyo mtu hatakikani awe na fali ambayo kwamba sio njema, awe na fali iliyokuwa nzuri. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nimalizie kwa ajili ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwangalie alipokuwa katika safari ya hijra, amefukuzwa Maka, hana chochote, ametoka yeye na sahaba wake Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, wako njiani, wao wana ngamia wao wale, wanakwenda wapi? Madina. Wako njiani na huku wanafatwa nyuma na Makureshi wanataka kuwamaliza, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafukuzwa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Suraka anakuja anadidimia katika ardhi, anaingia ndani ya ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtoa, anadidimia tena, anamtoa mpaka mwisho.
Sallallahu alaihi wa alihi
Suraka anasema, ya Rasulullah, basi mimi sitakupata tena. Alipokuwa ameinua mikono Suraka na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia nini? Amwambia utakuja kuvaa siwarai Kisra. Siwarai Kisra, asema wewe utakuja kuvalishwa vile vikuku vya Kisra. Kisra mfalme wa Furs alikuwa ana vikuku anavaa katika mkono wake kama alama ya ufalme wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia nini? Kuwa wewe Suraka, itafika wakati utakuwa katika jeshi litakalofungua Kisra na kushinda empire moja katika empire mbili kubwa zilizokuwa wakati huo ya Kisra na Roma. Utakuja utafungua Kisra na zile kuku vikuku utakuja kuvalishwa wewe. Na fi'lan ilikuja wakati Suraka akawa katika jeshi hilo, wakati wa khulafa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, wakati wa Sayyidina Umar, na akavalishwa vile vikuku, akakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
Tunapopataka Rasulullah yuko katika safari ya hijra, hajaenda hata kuanzisha daula Madina, huku anafukuzwa, anataka kuuliwa, yuko katika hali situation ngumu sana. Kama ni mimi na wewe tungesema mambo yetu kuisha, hakuna tena maisha baada ya leo, hakuna kufaulu. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatazama wapi? Anatazama mbali. Pamoja tu uko katika situation ngumu, lakini anafikiria ufalme wa Kisra kwa utakuja kuingia katika nini? Katika khilafa na uongozi na daula ya Kiislamu. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tuishi katika dunia yetu hii tukiwa na fali njema, tukiwa tunafikiria kwa njia iliyokuwa nzuri, tukiwa na matarajio kwa Mola wetu, tuwe na tawakkul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na taalluq, mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusishughulishwe na miezi, tusiwe kama Makureshi. Itikadi hizi alizivunja Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.